Madhabahu yako naivunja, yana madhabahu ya jengo nyumbani kwangu naifuata madhabahu ya nyumbani, yana mashaka kila mikusanyiko, yana mashaka mikusanyiko yote, kila mikusanyiko ya kichawi maisha yangu ina mashaka yana manase, nachomoa, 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 yana mashaka, nachomoka, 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 naongea na mashetani, majini yote yana mashaka, yana mashaka, yana mashaka, ina mashaka, na kamata yote nalizuia, ina mashaka nalisote nalizuia, ina mashaka imenipandea magonjwa.
Unabonyeza tu hapa finish, inaenda moja kwa moja. Kwa hapo naweza tu kamchukua akiwa anaomba huyo anaomba. Baadaye nikipiga mimi unachukua tu mbele madhabahu. Unaona kama huyo hapa anaangalia sasa hivi. Huyo ameshaanza kuangalia. Yusta anaangalia. Unaona? Unaweza ukachukua.
Mganga, umepanda magonjwa kwenye mwili wangu, na kamata uganga wako, uweza wako, na kutoa. Mganga, umepanda mikosi kwenye mwili wangu, na kamata uweza wako na nguvu zako, na kupasua, ina mashaka, yana mashaka, na kamata mganga, uweza wako, nguvu zako, na kuvunja, vunja nguvu ya mganga, na ipasua. Joka, joka zamani, joka, joka zamani, umekamata uchumi wangu, umemeza biashara, umemeza uchumi wangu, yana mashetaka, yana mashetaka, yana mashetaka, yana makatete, ina mashetaka, yana makataka mashete, yana makataka mashete.
Ina masaka kapora boshende na bisaka na bokishinda na mama kwa damu ya mwana-kondoo. Tunaweza yote katika Bwana atutiaye nguvu. Hebu inuka sasa, simama. Biblia inasema jifunge silaha zako. Vaa silaha za Bwana sasa. Damu ya mwana-kondoo. Yakapo ya masete ina tunavuka mpaka ng'ambo damu ya mwana-kondoo. Ina makapala boshete ya makata. Ina masete kepela boshinda la mama. Kwa damu ya mwana-kondoo tunaweza kuzifunga, tunaweza kwa damu ya mwana-kondoo. Biblia inasema Bwana akasema, akakuita tena akakupa amri na mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Tuna mamlaka tena kwa uwezo wa jina la Bwana. Tuna mamlaka tena kwa uwezo wa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, tumewekwa juu ya mataifa ili kuvunja, kubomoa na kuharibu kwa damu ya mwana-kondoo. Kila kazi ya kuzimu, kila kazi iliyotengenezwa na waganga na wachawi juu yako, juu ya maisha yako, juu ya familia, juu ya kanisa, kila vikao vya mahali popote, vikao chini, vikao baharini, vikao nchini, kwa moto wa Bwana. Imeandikwa, mimi silaha za Bwana na rungu la Bwana la vita kwangu nitavunjavunja na vunjavunja na wasambaratisha, ninaondoa kwa damu ya mwana-kondoo kila mahali popote. Yale maneno yaliyovaa mwili yakageuka yakaja kwangu, yakakaa juu ya kanisa, yakakaa juu yako, na yafuta kwa ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana-kondoo, ninayafuta kwa damu ya mwana-kondoo. Nina masaka kapana boshete, nina masaka kapona baba baba, leo na makete na shina na baba kwa damu ya mwana-kondoo.
Ikapokushama maseke pera makapokushama mama yanda makapokushama mama seke pera mama kapa yando mokopokushama mama seke pera mama kapa ikapokushama maseke pera mama kapokushama ina mana mama kapokushama mama na mama kapa ikapokushama makapona mama kapokushama. Endelea kuomba. Ikapona makapokushama inda maseke pera mama kapara yanda makapokushamama ikapora mama seke pera mama kapokushamama yanda mama seke mama yakataka kapokushamama ina mama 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 kapokushamama yakapokushamama mama mama ikapora mama kapokushamama yakataka kapokushamama seke pe ina mama mama kapokushamama. Achia ndimi zako kwenye ulimwengu wa roho. Ina mama maseke pera mama kapa yakapokushamama kama kwa lugha yakakapokushamama yanamakapokushamama yekepera mamakapokushamama ikatakapokushamama yanamakapokushamama ikapora mama masekepere meme yatokopokushamama yekaposhakapa ikapora mama masandamakapa ikapokushamama yakaposhamama. Achia mishale ya moto kwenye ulimwengu wa roho. Yakakapokushamama imamakapokushamama yakakapokushamama. Achia mishale ya moto kwa damu ya mwanakondoo. Yakakapokushamama yakaposhamama imamamamamama ikaposha na makapa inamana na makapa. Achia radi kwenye ulimwengu wa roho. Ikapokushamama mama kapokoshama wekepera mama kapokoshama inama sekepera mama mama inama kaposha mama ikapora mama mama sekepere meme inama kapokoshama. Sauti ya Bwana ina adhama, sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana inazalisha alama. Ikaposha kekepere meme yatakapokoshama mama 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 kapokoshama ila mama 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 yapora mama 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 ikaposha mama mama ikapora mama kapa. Nasema nipishe nipite kwa damu ya mwanakondoo. Ikaposha mama ikapora mama kapa, tupishe tupite katika jina la Yesu. Ikapokosha mama yakapokosha mama, tupishe twende kwa damu ya mwanakondoo. Ikapokosha mama ina mama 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 ina makapokosha mama.
Ninavuka kwa damu ya mwana-kondoo. Ninavuka kwa damu ya mwana-kondoo. Navuka kwa damu ya mwana-kondoo. Napenya kwa damu ya mwana-kondoo. Napenya kwa damu ya mwana-kondoo. Ikapokoshana makapa. Ina makapokoshana. Ninapenya katika jina la Yesu. Napita katikati yao kwa damu ya mwana-kondoo. Navuka kwa damu ya mwana-kondoo. Ina makapokoshana. Kila hatari za rohoni, hatari za mwilini, naziondoa kwa damu ya mwana-kondoo. Yatakapokoshama, inamakapokoshama, yatakapokoshama. Hebu ondoa hatari zao, ondoa hatari zao kwa damu ya mwana-kondoo. Zile hatari zao ninaziondoa kwa damu ya mwana-kondoo. Hatari ya mauti, hatari ya kifo, hatari ya magonjwa, hatari ya kuonewa, hatari ya kudharauliwa, hatari zote naziondoa kwa damu ya mwana-kondoo. Hebu kila mmoja asimame, aondoa hatari zote kwa damu ya mwana-kondoo. Yatakapokoshama, inamakapokoshama, ile hatari iliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho naiondoa kwa damu ya mwana-kondoo. Ile hatari ya magonjwa, hatari ya kudharauliwa, hatari ya kuzomewa, naiondoa kwa damu ya mwana-kondoo, naiondoa kwa damu ya mwana-kondoo, naiondoa kwa damu ya mwana-kondoo. Ikapokoshama, inamakapokoshama, hatari ya kutokuwa na moyo naiondoa. Ile hatari naifagia kwa damu ya mwana-kondoo. Yatakapokoshama, ikapokoshetekepera na makapokoshama shapokopora na koshana makapokoshama. Hebu sema amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ongeza makofi mengine makubwa kwa Bwana Yesu. Haleluya. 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 Ongeza tena makofi makubwa kwa Mfalme Yesu aliyeweza kukufikisha siku ya leo. Basi nikuombe uchukue nafasi yako na ukae. Chukua nafasi yako na ukae. Chukua Biblia yako. Chukua kinachokuhusu kwa ajili ya kujifunza jioni ya leo. Jana tulianza kujifunza kwa habari ya somo linaloitwa na tuvuke mpaka ng'ambo. Amen. Nikakwambia kule kuvuka mpaka ng'ambo kuna changamoto mbili tatu ambazo ni muhimu mtu azijue. Haleluya. Ninaomba aliyeweka simu huku aje aizime, inapiga kelele. Na tuvuke, hebu sema na nivuke mpaka ng'ambo. Kama huwezi kuizima ni afadhali uitoe moja kwa moja. Amen, amen. Tukaona kuna hatari za kiroho ambazo zina uwezo wa kumfanya mtu ashindwe kupiga hatua ya kwenda kusonga mbele. Tukasoma kitabu kile cha Luka ile sura ya 8 na ule mstari wa 22. Luka mtakatifu sura ya 8 na ule mstari wa 22. Ukiwa na Biblia ni vizuri zaidi tukasoma kwa pamoja. Luka mtakatifu sura ya 8 na ule mstari wa 22. Ikawa siku zile mmojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Hebu sema, chombo kikaanza kujaa maji, alafu wakawa katika nini? Hatari. Huyu anawaambia wanafunzi wake, Yesu anawaambia wanafunzi wake, tutoke kwenye ng'ambo hii ya ziwa, alafu twende kwenye ng'ambo nyingine.
Wakati wakiwa kwenye usafiri, wanavuka wanaenda kwenye ng'ambo nyingine ya pili. Walipokwama ndani ya kile chombo, yeye mwenyewe aliyewaambia wenzake, hebu tuvuke twende mpaka ng'ambo, eti akalala usingizi. Alipolala usingizi, tufani ikaja. Sema tufani ikaja. Tufani ni upepo uliochanganyikana na mvua iliyo kali. Ni upepo unaovuma pamoja alafu na mvua inanyesha. Kwa hiyo tufani ilipokuja, mvua iliponyesha, yeye mwenyewe bado amelala usingizi. Tufani hii iliwahi kutokea kipindi cha Yona. Kama wewe ni msomaji wa Biblia utagundua kwenye kipindi cha Yona kuliwahi kutokea tufani ya namna hii. Yona anaambiwa na Bwana aende Ninawi. Yeye Yona akapiga makasia akaenda Tarshishi. Lakini wakiwa wapo ndani ya kile chombo, Biblia inasema pakatokea upepo wa ajabu na tufani ikaanza kukipiga kile chombo chao merikebu, na hatimaye wale waliokuwepo mle ndani mabaharia wakaanza kuondoa baadhi ya vitu vilivyokuwemo ndani ya kile chombo, wakaanza kuondoa shehena. Amen, amen. Wakati haya yote yanafanyika kwa Yona, Yona mwenyewe pia alikuwa amelala usingizi. Mwambie mwenzako kuna hatari ya kulala usingizi. Sema tena, kuna hatari ya kulala usingizi. Hebu nikusomee kitabu cha Yona kabla sijaendelea mbele zaidi. Nikusomee kitabu cha Yona, ile Yona sura ya kwanza kabisa. Nianze na ule mstari wa kwanza. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Unaona, huyu ni Yona. Anaambiwa na Bwana, Bwana teremka uende Ninawi, huko kuna jambo fulani la kwenda kupiga kelele. Sema kupiga kelele. Sema tena kupiga kelele. Kumbe kupiga kelele ni kanuni ya kimungu. Ukiona unaenda kwenye kanisa lipigi kelele, basi ujue hapa hapana Mungu. Kanuni ya kimungu ni kupiga kelele. Sema kupiga kelele. Unaona ukuta wa Yeriko haukudondoka kwa kimya kimya, ulidondoka kwa kupiga kelele. Walipopiga kelele zile za shangwe, ule ukuta ukabomoka. Yona anaambiwa toka uende Ninawi ukapige kelele, maana uovu wao umenifikia mbinguni, hivyo nimekusudia kuangamiza mji wa Ninawi. Hivyo nenda ukapige kelele. Ukipiga kelele, sio kelele ya kawaida, ni kelele iliyoambatana na nguvu za Mungu ndani. Amen, amen. Wakati Yona anaambiwa na Mungu aende Ninawi, Biblia inasema yeye akatoka. Sema akatoka. Kumbe sio kila anayetoka anaelekea Ninawi. Kuna wengine anatoka anaelekea Tarshishi. Unanielewa eh? Yona akatoka, alipofika bandarini akaona kuna merikebu mojawapo inaelekea Tarshishi na kuna nyingine inaenda Ninawi. Yeye akachagua akasema, nimeambiwa niende Ninawi, acha nibadilishe gia, mimi nipande ile inaelekea Tarshishi. Maandiko yanasema alipopanda kwenye ile merikebu, misukosuko ikaanza. Ndugu yangu nikwambie, kuna merikebu nyingine ukipanda ndani yake lazima kuwe na misukosuko. Kuna merikebu nyingine ukipanda lazima shehena zako uzipoteze. Kuna merikebu nyingine ukipanda lazima nyota yako ipotee. Kuna merikebu nyingine ukipanda lazima vitu vyako vya thamani vipotee ama viharibike. Lakini nikutie moyo, merikebu uliyoipanda Ufufuo na Uzima, hii ni merikebu ya kurudisha vilivyopotea kwa jina la Yesu.
Sema kwa sauti kubwa amen, amen. Sema tena amen, amen. Kuna merikebu ukipanda wala huambiwi yaliyo ya Mungu. Ukipanda wenyewe wana utaratibu mzuri umewekwa. Ni merikebu yenyewe, ni chombo cha usafiri ambacho kinaelekea na chenyewe kinaenda ng'ambo, lakini ng'ambo inayoenda hakiendi Ninawi, chenyewe kinaenda Tarshishi. Sisi cha kwetu tumeambiwa na Bwana tupande tuelekee Ninawi. Tumeingia kwa utii, sisi tunaenda wapi? Tunaenda Ninawi. Hata mawimbi barabarani yakitokea, tunajua yeye aliyetuambia twende Ninawi yumo ndani ya chombo. Misukosuko ikitokea, hakuna kinachopotea. Ndio maana jioni ya leo kila kilichopotea kwenye maisha yako leo kinarejeshwa tena kwa jina la Yesu. Hebu sema amen, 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 amen. Unaona ule mstari wa 4. Lakini Bwana alituma upepo mkuu. Sema Bwana alituma upepo mkuu. Aliutuma wapi? Sema aliutuma baharini. Upepo huu ndio kwenye kitabu kile cha Mathayo unaitwa tufani. Yesu wakati amepanda kwenye chombo, akaingia kwenye chombo akalala usingizi. Alafu alipolala usingizi, adui akatuma tufani iliyoambatana na nini? Na mvua. Upepo mkuu ukavuma baharini, alafu mvua ikaanza kunyesha. Kile chombo walichokuwa wamekipanda ili wavuke waende nacho mpaka ng'ambo kikaanza kujaa maji, kikaanza kujaa maji, kikaanza kujaa maji. Sikiliza, sisi tumo kwenye chombo ambacho hata kikijaa maji, aliyoko ndani ya chombo ni maji yaliyo hai. Hujanielewa? Mama zako utanielewa vizuri hapo mbele kidogo. Halo? Kazie zako macho, mwambie halo. Mwambie unavuka leo kwa jina la Yesu. Hata kama chombo chako kimejaa maji, aliyoko ndani ya chombo ni maji yaliyo hai. Umeelewa vizuri eh? Hata kama chombo chako kimejaa mawe, aliyoko ndani ya kile chombo ni jiwe la kale. Sema amen, amen. Ule mstari wa 4, mstari wa 5, mstari wa 4. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani. Hebu sema ikawa tufani. Sema tena ikawa tufani. Na ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa katika karibu na kuvunjika. Sema tena ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu kuvunjika. Sasa tufani hii iliyotokea baharini wakati Yona anavuka kuelekea Tarshishi baada ya kwenda Ninawi, ndio tufani hiyo hiyo iliyotokea wakati wa Yesu. Kitabu kile cha Mathayo, sasa nikupeleke vizuri, ile sura, kitabu kile cha Luka ile sura ya 8 na ule mstari wa 22. Ikawa siku zile mojawapo alipopanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda, yeye alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari ya kufa. Sema tena, ikawa walipokuwa wanavuka, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari ya kufa. Kwenye kitabu cha Yona tunaambiwa kwamba merikebu, upepo ukavuma baharini, upepo mkuu, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Neno kuvunjika huku limetafasiriwa merikebu kuvunjika. Kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka ni ikawa katika hatari kubwa. Hatari maana yake kile chombo walichokuwa wamekipanda kinakaribia kuvunjika. Unajua kwenye jambo moja la kuogopa ukiwa baharini, maji yakaanza kuingia kwenye meli. Maji yakiingia kwenye meli inaongeza uzito na ile meli eza inavunjika ama inazama moja kwa moja. Sasa maji yalipokuwa yameingia kwenye kile chombo, Kinaanza kuongeza uzito. Wamo kwenye hatari ya kufia baharini. Wamo kwenye hatari ya kufia baharini. Wakina Petro wanaangalia nani wa kumtosa baharini atoswe hapa apunguze uzito. Amen. Petro anaangalia, Bwana Yohana nikupunguze. Yohana anasema hamna bwana, mimi sipunguziki, kwanza mimi na kilo ndogo. Anaangalia mwingine, Bwana nikupunguze wewe tukutupe. Ah bwana, mimi usinitupe. Mungu wa dunia hii. Amen, amen. Kila akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Hawa wanapunguza nini? Sema shehena. Sema wanapunguza shehena. Wamo katikati ya safari, wanaelekea Tarshishi. Tufani imetokea baharini, wamo ndani ya chombo, wanatakiwa wafike Tarshishi, lakini wakiwa katikati ya bahari tufani inatokea, wanaanza kuchukua shehena kuzipunguza, wanazitupa baharini. Wanamwambia bwana wewe, hebu tupa hilo shehena la container hilo. Wanachukua shehena moja wanalitupa. Bwana, kuna jingine, kuna pikipiki ya mtu hapo, hebu chukua, na yenyewe inatoswa baharini. Kumbe kuna baadhi ya merikebu ukipanda pikipiki yako inatoswa baharini. Amen, amen. Kuna baadhi ya merikebu ukipanda ndoa yako haifiki salama mbeleni, lazima itoswe baharini. Kuna baadhi ya merikebu ukipanda, kama ulikuwa na nyota, basi ujue hiyo nyota utaiacha katikati ya safari. Kuna baadhi ya merikebu ukipanda, kama ulikuwa na biashara, hiyo biashara haifiki salama mwisho wa mwaka. Lakini merikebu tuliochagua kuipanda sisi, hata upepo ukivuma, hata tufani ikija, hata maji yakijaa kwenye chombo, sisi tunajua neno moja kwamba tumepanda na Yesu kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka Disemba hii. Yesu tuko naye ndani ya chombo. Kazi ya Yesu ni kusimama na kutuliza dharuba tena. Ninamwomba Mungu apitae miungu yote, Yesu Kristo aitulize dharuba ya ndoa yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna baadhi ya ndoa zilikuwa kwenye tufani ya kufa. Ukakimbilia kanisani hapa, ukaja kwenye hali bwana mchungaji, naomba unisaidie, mume wangu alikata makofi hapa, mimi nataka niache nirudi nyumbani. Lakini kupitia neno la mtumishi wa Bwana mpaka Disemba hii mumeo ameokoka na yeye anapiga majeshi majeshi. Maana hiki ni chombo salama, chombo cha kurekebisha, chombo cha kuchonga. Na mimi nataka nikwambie hivi, mwaka tunaoendea ni mwaka ambao Mungu mwenyewe ameamua kushuka ili aziongoze hatua zetu, ili aziongoze biashara zetu, ili aziongoze maisha yetu. Ninamwomba Mungu wa mbinguni jioni ya leo asipotee hata mmoja mahali hapa, asitokee hata mmoja mahali hapa atakayeishia baharini kwa jina la Yesu. Kazi ya shetani ni kuvimeza vitu viishie baharini. Kazi yetu sisi ni kuvitoa vilivyo baharini na kuvileta kwako. Hebu sema leo, kilichotupwa baharini ninakiibua kwa jina la Yesu. Sema tena, kilichotupwa baharini. Sema leo ninakitoa. Sema nakitoa. Unajua wakati tunaanza safari ya Januari, tukaanza vizuri, tukaanza vizuri, tukaanza vizuri, tukaenda Februari pale, tukaenda vizuri, Machi tukaenda vizuri. Kadri tunavyozidi kwenda unaanza kushangaa, mbona mambo tumeambiwa ni mwaka wa mavuno, mbona sioni nilichokivuna mpaka Disemba hii, sioni nilichokivuna. Unasema ah, bwana mimi bwana, kama ulokole ndio huu, ah basi bwana mimi naachana na ulokole. Nikupe pole, kama ulokole ndio huu, sisi tunajua kwamba yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yetu ataitimiza mwenyewe hata siku ya mwisho kwa jina la Yesu. Sema amen, amen, amen. Unamwona Yona ana maagizo ya kwenda Ninawi. Tatizo la Yona hajaenda Ninawi. Yona anaenda Tarshishi. Wote waliowahi kupoteza vitu walipewa maagizo na Mungu ya kuelekea sehemu ambayo Mungu amewaagiza waende. Amen. Wote waliopewa maagizo na Mungu, Mungu aliwaagiza kwamba toka nenda Ninawi. Wakati unaenda Ninawi, mimi nitakutokea na nitakusaidia. Watu wakatii wakatoka, Wana mabegi yao, wanaaga, unaenda wapi? Naelekea Ninawi. Lakini walipofika Japani wakasema, oya, Ninawi tena? Mimi nenda zangu Tarshishi bwana kufanya biashara Dar es Salaam. Wanajua huko Ninawi, kumbe huko Dar es Salaam. Ndugu yangu, ukitoka nje ya mstari wa Mungu lazima shehena zako zipotee barabarani. Amen, amen. Mimi nikupe mfano ambao mara nyingi sana huwa mimi nausema. Kabla mimi sijawa mchungaji, nilikuwa na ndoto ya kuwa mchungaji. Amen. Nakumbuka mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kikatoliki. Baba ni Mkatoliki, mama ni Mkatoliki, watoto tumekuwa Wakatoliki kwa sababu ya baba ni Mkatoliki, mama ni Mkatoliki, alafu na babu yangu Mkatoliki, bibi yangu Mkatoliki, walifia humo. Walifia humo Katolikini, humo walifia humo. Sasa wakati naanza kuokoka, wananiambia wewe ukifa tutakuzika, hatutakuzika. Nikasema kumbe unataka mimi nibaki huku ili mnizike kama mlivyomzika babu. Mimi sikubali kuzikwa na nyie. Kuna watu wanatishiwa kuzikwa kwamba ukiacha hauzikwi. Mwambie ndio, sitaki kuzikwa. Yaani mimi nibaki ili nife mnizike. Mimi nataka kuwa hai. Kwa nimetoka kwenye familia iliyojaa Ukatoliki ndani. Baba Mkatoliki mzuri kweli kweli, mama Mkatoliki mzuri kweli kweli, na sisi watoto ni Wakatoliki. Tena sio Wakatoliki wa shirika, ni Wakatoliki wa kutumikia. Ninapaka picha ziko nyumbani, natumikia kabisa, nimevaa na zile nguo za kutumikia. Vipapa nimecheza kama kawaida. Komunyo ya kwanza nimekula kama kawaida. Kipa aliye imara kama kawaida. Amen, amen. Nilikuwa ni kipa bora. Kwa kudaka vizuri nikatoa tuzo ya kuja kuwa mchungaji Ufufuo na Uzima. Nilidaka magoli mengi vizuri. Nikapewa tuzo. Amen, amen. Lakini kutoka kule ilikuwa sio jambo la kawaida. Nakumbuka siku moja nikiwa nasoma, niko shule ya msingi, nikawa nimeota ndoto moja. Ile ndoto niliyoiota, nikaota paroko anahubiri madhabahuni, padri yuko madhabahuni anasoma ile ibada. Alipomaliza na mimi nikatoka nikaingia kwenye vile vyumba vya kubadilishia mavazi, na mimi nikavaa vazi moja hapo la paroko kubwa kweli kweli, nikalivaa lile vazi na mimi nikaenda madhabahuni pale, nikasema Bwana awe nanyi. Watu wakasema awe pia nawe. Nakwambia nilichokuwa nimekiota. Nilivyoota nikashtuka, nikasema hivi kumbe mimi nakuja kuwa padri baadaye. Amen. Nikaanza maisha ya utawa ya kuanza kumtumikia Mungu. Niko Katoliki, ni mwaminifu, ninasali novena, napiga tasbihi kama kawaida, nina maji ya baraka, nina kila kitu ambacho kinachohusu Katoliki ninacho. Cha ajabu zaidi, Katoliki huwa wanafungaga siku za kwanza. Ila mimi nipo Katoliki, natoka nyumbani, nipo darasa la 7 hapo, natoka nyumbani naenda kwenye milima ya Morogoro, Kasanga kule walipochimba mchanga. Kuna mapango kule na kidumu cha maji cha lita 5. Nashindia maji, nafunga na kuomba. Nipo Katoliki, nafunga na kuomba Mungu anioneshe njia sahihi ya kumtumikia yeye. Nipo Katoliki. Amen. Tukifika kule tunaanza kusali rozari, Baba yetu uliye mbinguni, salamu Maria umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa, Maria mtakatifu mama Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa kutakuja. Amina. Tunasali. Atukuzwe Baba Mungu Mwana Mtakatifu. Tunasali mwanga milele warumie. Tunasali vizuri na sadiki Mungu mmoja Baba Mwenyezi. Tunasali. Wakati kibidi tunasali unasikia raha tu yani, unasikia raha tu, amen. Unasikia raha tu yani. Mungu ana watu wake amejisazia sehemu. Mungu ana watu wake wako sehemu. Wakitoka hawazuiliki. Amen, amen.
Sasa mimi nikiwa kule naitafuta njia ya Bwana, ninasali nasali nasali nasali. Jambo lilikuwa linanipa moyo kwamba Mungu yupo. Nikisema chochote kinatokea. Kila nikitamka kitu chochote kinatokea. Nikisema leo Mungu natamani nikuone, angalau nilale nikuote. Nikilala kweli naota, naona malaika wanaruka juu na mimi na mbawa ninapaa naruka juu yani. Alafu nikishtuka asubuhi nasikia furaha ya ajabu mno yani. Alafu nashtukia kwenye kitanda kile kile kitanda kigumu. Unalalia tu chaka, ila kweli nimeumia kwenye vitanda hivi lakini nimeota na paa. Amen. Imeenda imeenda imeenda. Kuna siku moja nakumbuka, siku moja kukawa kuna mkutano wa Injili. Nikamwona mtoto mdogo tu anakemea pepo. Lile pepo bwana linatoka. Mtoto mdogo tu, toka kwa jina la Yesu. Pepo likatili linatoka. Mimi nikasema na mimi nampenda Mungu, wewe nikatoe kibwengo. Limeenda, nimeweka mkono kwa jina, hata hakijatikisika. Kwa jina la Yesu. Sasa mimi wa Salamu Maria. Salamu Maria umejaa neema. Bwana kimya. Baba yetu uliye mbinguni na sadiki kimya. Toka. Toka kimya. Katoto kale kalipokuja akasema tu na kuagiza kwa jina la Yesu. Nikabidi nitoke kimya kimya, aibu. Pale nikaa nimekaa sema mimi nimekwama wapi? Mbona kaka toto waka kameweza, mimi nimeshindwa. Amen, amen. Matamanio yangu mimi siku zote ilikuwa matamanio ya kushinda, sitaki kushindwa. Bidi niulize. Kauliza wewe, bwana mimi nimefanya nimeshindwa? Kaniambia mimi nimeokoka. Kwani ukiokoka ndio unafanya hivyo? Kama ndio. Mtoto mdogo. Kwanza kama mimi niko darasa la 7. Huyo mtoto ni mdogo, yuko darasa kama la 4 hivi. Kametoa pepo. Mimi nimeshindwa. Kumbuka na kutafuta na kufundisha hapa na tuvuke mpaka nini? Sema mpaka ng'ambo. Ila kwenye kuvuka kuna changamoto zake, kuna hatari. Hatari ya kifo nitakuonyesha kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 11 nitakuonyesha hapo. Unaona? Baadaye sasa nikaja nikalala. Siku nyingine imepita siku nyingi. Nikaja nikalala, nikaota ndoto nyingine. Ndoto niliota safari hiyo ikawa ni ndoto ya ajabu kweli. Nikaota eti nipo kwenye jukwaa moja kubwa sana. Alafu ninawahubiria watu, maelfu ya watu. Nimevaa suti moja kali sana yani. Nasema haleluya, watu wanasema amen. Watu wanafurahi, wanakuja na shuhuda, wengine wamebeba wheelchair juu. Nikashtuka nikasema, bwana ni watu mimi mchungaji, ni watu mimi paroko. Mbona sasa hivi nimeota tena mimi mchungaji? Kumbuka nimeota kwenye ndoto. Amen, amen. Tangia pale nikaanza kusoma Biblia. Ni vigumu kwa Mkatoliki kusoma Biblia ndugu yangu. Wakatoliki Biblia yao ni katekisimu. Katekisimu mtakatifu wanakuwa nayo. Ila mimi nikawa naanza kusoma Biblia. Ni Mkatoliki, niko form 1 hapo sasa na Biblia yangu nasoma Biblia. Nasoma Biblia. Kwa hiyo kusoma Biblia hapo navuka, najitahidi mimi nivuke niende mpaka ng'ambo. Nasoma Biblia, nasoma Biblia. Kuja kumaliza form 4 nikajisikia tu ndani mimi lazima bana mimi kwa nahisi kama ndani humu nina kitu natakiwa nikitapike, ila pakutapikia sina. Amen, amen. Nikatoka nikaenda kanisani kuokoka, ufufuo na uzima Morogoro. Nikaongozwa sala ya toba nikaokoka. Wakati wanahubiri nasema, hey, hiki ndicho ambacho nahisi nilichokuwa nakitaka ndio hiki Bwana. Nikiwa pale sasa naanza kuota, naanza kuombea watu. Hapo naombea watu, mimi sijui, sijawahi kumwombea mtu zaidi ya yule pepo aliyegoma kutoka. Amen, amen. Wewe una afadhali ndugu yangu, wewe una afadhali. Pepo hajawahi kukugomea. Mimi pepo alinigomea kutoka. Kati kati ya watu ambia subirini. Mimi na upako wenyewe sinaota na naruka juu na malaika. Na utumia upako wa kupaa juu na toa. Naanza. Salamu Maria, wewe kimya. Hiyo salamu Maria haitoi pepo. Umeelewa eh?
Baba yetu uliye mbinguni ni nzuri sana, ila haitoi ugonjwa. Mpaka uje umalize Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako, mgonjwa ameshakufa tayari. Haleluya. Humo kwenye gari, kwenye basi, gari linakimbia linaenda, unaona kabisa hapa basi hili linaenda kupata ajali na limeshayumba. Unaanza tu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, amen. Pacha, ushatoka ndani ya mwili. Hakuna jina tuliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu. Sema amen, amen. Baadaye sasa, na nikupe historia ndogo alafu nikurudishe kwenye somo langu. Baadaye, baada ya kuokoka, nikaanza kusikia ndani, kwa nini wewe usianze kutumikia Mungu? Mimi ndoto yangu nilikuwa nije kuwa daktari, ndio ndoto yangu hiyo. Kwa nini daktari? Kwa sababu mama yangu ni daktari. Kwa nini daktari? Kwa sababu ndugu zangu wengi ni madaktari. Kwa hiyo na mimi natamani kabisa nije kuwa daktari kama alivyo mama, kama alivyo baba, kama alivyo wengine. Natamani kuja kuwa daktari. Wakati nasoma, Mungu akabadilisha mfumo mzima. Akabadilisha. Akanitoa, akanipeleka kwenye vyuo vingine kabisa ambavyo hata PCM hamna, hata CBG, hata biology ukutana nayo. Unaanza kusoma masomo tofauti kabisa. Nikiwa chuoni sasa, ndio maono ya waziwazi Mungu akaanza kunipa, wewe unataka unitumikie. Nikiwa chuoni ndio nikaanza kumtumikia Mungu, nikaukamata ule moto mpaka hivi leo moto umekamatwa kwa jina la Yesu. Lakini haikuwa rahisi. Unapambana uvuke kwenye hii familia ndani iliyojaa Ukatoliki, jinsi ya kutoka lazima uvutwe mashati nyuma. Amen. Amen. Unajitahidi, unatoka, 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 unasema mimi natoka hapa, nataka niende, naenda. Unaenda nyuma huku unavutwa, unavutwa, unarudi bwana. Bibi yako, unakumbuka bibi yako eh? Wewe unajitahidi kwenda bana bibi yako, babu yako, unavuta, unavuta, unavuta. Mwisho wa siku ukiwa na nguvu, wewe unawashinda kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wananivuta, unanivuta bwana, hakuna bwana, mimi ni baba yako, hiyo dini ni dini ngeni. Nikasema dini ngeni hizi sio ngeni, hii imeshuka kutoka mbinguni. Kumbe Yesu alikuwa ananitafuta, ananitoa kwenye kile chombo cha kuelekea Tarshishi, ananiingiza kwenye chombo kingine, merikebu nyingine ya kuelekea Ninawi ya ufufuo na uzima. Na mimi nataka nikutoe kwenye chombo cha magonjwa, chombo cha laana, chombo cha matatizo, na kuingiza kwenye chombo cha uzima kwa jina la Yesu. Sema fire. Kuna wakati unatakiwa utoke, bwana, hiki chombo nachokipanda hiki ndani kuna magonjwa. Napochungulia na naona kabisa pale nitapoteza biashara, pale nitapoteza kazi, pale nitapoteza afya. Hivyo natoka kwenye hiki chombo cha magonjwa, natoka kwenye chombo chenye laana, chombo chenye matatizo, ninaamua kuingia kwenye chombo kidogo tu cha udongo, kidogo tu chenyewe hakina maturubai pembeni, lakini ni chombo ambacho Yesu mwenyewe amelala pale ndani, Yesu mwenyewe yumo ndani. Hata chombo kikitokea, mawimbi yakaja, upepo ukavuma, tumejengwa juu ya mwamba, malango ya kuzimu hayatatushinda kwa jina la Yesu. Sema amen. Biblia inasema hivi, sisi tumejengwa juu ya mwamba, upepo ukavuma, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, hata isiweze kuibomoa ile nyumba. Sikiliza, Biblia inasema hivi, Mungu Yesu Kristo akamgeukia Petro akamwambia, Petro, sio damu na nyama vimekufunulia, ila Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia haya. Wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Nataka nikwambie hivi, umekuja mahala sahihi ambapo kuna malango ya kuzimu yameinuka juu ya familia yako, yameinuka juu ya biashara yako, yameinuka juu ya kazi yako, yameinuka juu ya ndoa yako. Hayo malango ya kuzimu hayatakushinda katika jina la Yesu. Natangaza kwenye ulimwengu wa roho, yale malango ya magonjwa, yale malango ya laana, yale malango ya matatizo, yale malango ya dhiki, yale malango ya maskini, yale malango ya kuonewa, yale malango ya magonjwa, leo nayapasua Na yavunja vipande vipande, ya kuachia. Sema amen. Kuna malango yapo. Kazi ya malango ni kufunguka, alafu mtu aingie. Biblia inasema kitabu cha Zaburi ile sura ya 24, inukeni enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Daudi anasema ni nani huyo mfalme wa utukufu? Anasema Yesu mwenyewe, mfalme wa uzima. Yeye ndiyo mfalme wa utukufu. Na mimi nasema leo, inukeni malango ya Ifakara, inukeni malango ya mauti, inukeni malango ya magonjwa, inukeni malango ya kifo. Kuna mtu anatakiwa kuingia Bwana hapa. Kuna mtu aende kwenye biashara yake, kuna mtu aende kwenye afya yake, kuna mtu anataka aende kwenye kazi yake. Nasema na yale malango yaliyofunguka unayapasua vipande vipande, wewe upenya kwa jina la Yesu. Sema mimi napenya kwa jina la Yesu. Sema hata ukinivuta mimi nasonga mbele. Sema tena, hata ukinizuia mimi nasonga mbele. Hey, hey, hey. Kuna mtu anakucheka wewe. Naongea na mtu hapa, kuna mtu anakucheka wewe. Jinsi ulivyo, jinsi unavyoishi, jinsi unavyokaa, unavyokula, jinsi unavyoongea. Kuna mtu anakucheka, anakuangalia jinsi ulivyo, hauna chochote, umepoteza muda kwamba unakwenda kanisani, hauna chochote. Sikiliza, naongea na mtu hapa, alikuwa na mali sana zimepotea, alikuwa na hiki kimepotea, lakini mwaka wa 2021 kuna malaika ameachiliwa ndani ya nyumba ya Ufufuo na Uzima. Huyo malaika ni malaika wa kufanikisha njia yako. Malaika huyo aifanikisha njia yako kwa jina la Yesu. Haleluya! Sema fire! Sema fire! Sema tena fire! Kuna malaika maalum ambao Mungu amemwachilia 2021. Kazi ya malaika huyo sio kung'ang'aa sharubu, hapana. Kazi ya malaika huyo sio kutoa macho, hapana. Kazi ya huyo malaika ni kuifanikisha njia yako, ile njia iliyokwama mwaka 2021, ile biashara iliyokwama 2020, ile kazi iliyoshindikana 2020, 2021, malaika anakwenda kuifanikisha. Na ulifanikisha leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Hey, sema ewe ugonjwa, humu sio kwako. Sema tena, humu sio kwako. Sikiliza, kuna mtu ametupa shehena yake. Naongea na mtu hapa, ameitupa shehena yake. Unaanza mwaka Januari, umeanza Januari 2020, umeanza vizuri, umefika tu Februari pale, umefika April pale, umeshapoteza fedha, umempoteza mume wako, umepoteza watoto, umepoteza mali, umepoteza kila kitu. Sikiliza nikwambie, umeitupa ile shehena yako baharini kwa sababu ulikuwa kwenye chombo kinachoelekea Tarshishi, lakini Mungu amekugeuza Disemba hii, umeingia kwenye chombo kinachoelekea Ninawi kutimiza kusudi la Bwana. Hey, naamuru shehena yako uliyopoteza kurejea katika jina la Yesu. Naamuru mali zako ambazo umepotea zirudi katika jina la Yesu. Hey, naamuru mali zako. Hebu sema njoo. Sema njoo. Haleluya. Sema njoo. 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 Kwa jina la Yesu. Kuna kitu umekipoteza. Umepoteza watoto, umepoteza furaha, umepoteza fedha, umepoteza mtu wa thamani kwenye maisha yako. Ameondoka pasipo kujua ameenda wapi. Ninaagiza ile shehena ikurudie wewe kwa jina la Yesu. Ninaagiza ile shehena ikurudie wewe kwa jina la Yesu. Kama vile Mungu wangu aishivyo na roho yake ishivyo, ninaamuru ile shehena iliyomezwa na mashetani, naamuru zile mali ambazo shetani amezimeza, wachawi wamezimeza, ninazitoa pale zilipo zikufuate kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna mahali tumepoteza vitu.
Kuna sehemu kabisa kuna vitu vimepotea. Unaanza mbona jamani, mimi maisha yangu hayakuwa hivi 2019, mbona nilikuwa vizuri kabisa, ile 2020 mambo yangu yamevurugika kabisa, na mwaka huu unavyoona unaisha nikiwa kwenye magonjwa, naisha nikiwa kwenye madeni mazito. Sikiliza, madeni hautaingia nayo wewe mwaka 2021. Sikiliza, hautaingia kama ulivyo 2021. Ninayafuta kwenye ulimwengu wa roho. Pokea shehena yako uliyopoteza. Nasema pokea mali zako kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Sema amen. Hey, kuna mali zimepotea, naziona. Kitabu kile cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 20, Biblia inasema amemeza mali. Hebu sema amemeza mali. Sema amemeza mali. Sema lakini Bwana atafanyaje? Sema atayatoa. Atayatoa, sema tumboni mwake. Kumbe kuna mtu mtaalamu kabisa anaweza kumeza mali. Ana uwezo kabisa. Unaona jinsi unavyoisha, sema aha, huyu acha nimeze, acha nimeze ndoa, akaimeza ndoa. Acha nimeze biashara, akameza biashara. Acha nimeze. Unasikiza, kuna mtu anatembea hapa, yeye ni mgonjwa sana, lakini kumbe ugonjwa sio wa kwako. Kuna mtu amemeza afya yako, amekuwekea ugonjwa wake. Yeye anatembea kutumia afya yako wewe. Ninaagiza ule ugonjwa ugeuke, urudie yeye mara mia zaidi, bali wewe Mungu akustahilishe kwa jina la Yesu. Hey, sema amen. Sema amen. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Sema kwa jina la Yesu, aliyetengeneza magonjwa na ugeuza ule ugonjwa, sema uvae wewe. Ah, mchungaji, mambo gani ya kugeuziana hayo? Si unauondoa tu. Kama kuumwa ni raha, umwe wewe sasa, si ndio eh? Unanitengeneza mimi nikae tu ni mgonjwa mgonjwa, mzaifu mzaifu, eti mimi niwe maskini maskini alafu utajirike. Kama kwa maskini namna hii ni furaha, basi na wewe uwe maskini angalau tu kwa miaka 5 basi, au kwa miaka 10 basi. Mungu afanye mara mbili zaidi ya alichokufanyia wewe kwa jina la Yesu. Watakujia kwa njia moja, lakini Bwana atawatoa mbele yako, atawatawanya mbele yako kwa njia saba. Adui zako watakujia kwa njia moja, yaani kwenye kuja wanaona tu njia moja tu ile, wanakuja namna hii, wanakuja namna hii, lakini wakikutana na kipigo cha Obadia, kipigo cha Isaya, ama cha Baraka, ama cha Franci, ama cha Happy, ama cha Angel, wanasema hey, hiki kipigo sio cha kawaida, hiki kipigo hiki hatuwezi kuondoka kwa njia moja, hata tugawane, tuondoke kwa njia saba. Natengeneza njia ya kukimbilia adui zako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Inawatawanya adui zako, adui magonjwa, adui mauti. Hebu sema tawanyika, tawanyika, tawanyika. Sema tawanyika kwa jina la Yesu. Sema tawanyika kwa jina la Yesu. Sema ulioniletea magonjwa, tawanyika kwa jina la Yesu. Aha, niendelee sasa. Yesu akiwa yupo kwenye chombo chake, amelala usingizi, anawaambia wanafunzi wake na tuvuke twende mpaka ng'ambo. Yeye yumo ndani ya chombo, akaingia kwenye kile chombo, mzee kapiga usingizi. Haleluya. Yumo ndani ya nini? Sema yuko ndani ya chombo. Anafanyaje? Kalala usingizi. Ana anakoroma kabisa, yani unamkuta iko hivi. Amelala usingizi. Majamaa wako huku juu. Huku juu wanafanya nini? Wanapambana na tufani. Wamo kwenye hatari ya chombo kuvunjika. Lakini hawa walikuwa ni wajanja hawa. Hawa wakasema, bwana, hapa hamna kutupa shehena nje. Kwa nini? Tuna bwana mkubwa amelala kwenye kile chombo. Sikiliza, kwenye chombo cha ufufuo na uzima yumo bwana mkubwa ametulia, anatazama namna hii. Kazi yetu sisi ni kumwinua bwana mkubwa. Inuka, tuliza zoruba. Chombo cha kwenda ni Tarshishi kina bwana mkubwa, kina matatizo, kina Ba Yesu, kina miungu mingine. Biblia inasema kwamba kila mtu akaomba kwa Mungu wake. Mwingine akaanza kujikatakata, wengine wanaanza kuanga, wengine wanaanza kupiga ramli, Wanaanza kuloga, oh, tusaidie, tusaidie, mtuntumshe tusaidie, Mtokofyolo njoo tusaidie, Mtokofyolo kimya, tusaidie. Lakini wajamaa hawa wakasema, bwana we, hebu tujisaidie kwanza. Wakaanza kuyatoa yale maji, wanatoa maji, wakasema bwana, kwa staili, kwa tufani hii, mara niende kushoto, mara niende kulia, mara nipelekwe mbele hivi, mara nirudishwe nyuma. Bwana mkubwa, hii kazi ya kwako, amka kwenye chombo, njoo utulize zoruba. Nataka nikwambie hapa, kuna mtu ameyumbishwa na biashara, ameyumbishwa kwenye kazi, lakini bwana mkubwa anainuka leo, atakusaidia, atakushika kwa mkono, atakupeleka kwenye biashara yako. Sema fire! Haleluya! Kazi ya bwana mkubwa ni kuamka, anatakiwa aamshwe, na wanatakiwa kumwamsha ni wanafunzi wake. Hawaamshwi na wakina nanilio. Hawaamshwi na sala ndefu nzuri, utaratibu mzuri. Ndugu yangu, hapa sisi hatuna utaratibu. Hatuna utaratibu. Milango yetu yenyewe kwanza ni egesha tu hii. Sisi hapa tufungi milango. Kuna watoto wengine wanapenyaga pale, wanapenda kila sehemu ni mlango wa kuingilia. Amen, amen. Wewe hapa tuna, ukiamua kuja saa 8 wewe njoo. Unaamua tu unarukia tu hapo juu unaingia, unanena kwa lugha, toboa tubai, toka nenda. Tunajua huyu. Huyu alikuja akaomba, akaona mlango unamsumbua akapenya. Hatuna utaratibu. Kwenye kumtafuta Mungu hamna utaratibu ndugu yangu. Amen, amen. Kuna makanisa mengine yana utaratibu. Yaani ikifika saa 12 milango tu na komeo pale kabaka kaba limefungwa mlango. Ukienda kuna kufuli likubwa, wewe unajisikia hamu ya kupiga majeshi, ukifika pale mlango umefungwa, unasubiri paka padili ama mchungaji kiongozi aje. Sikiliza hapa, bila kumsubiri mchungaji, wewe ukija tu unaanza tu kosha tatakapo kusema achia. Unapopiga majeshi mambo yako yanafunguka, wewe unapenya kwa jina la Yesu. Sema amen, amen. Kwa kugundua baba yetu, kwa kugundua akasema haya masuala ya utaratibu haya ndio yanaharibuki makanisa haya. Hapa tunaomba bila utaratibu, sema bila utaratibu. Tunapiga shetani bila. Yo, kuna watu wanampiga shetani kwa utaratibu. Kwa jina la shetani, unajua shetani wewe ni mzuri, unajua you are so handsome shetani. Achia basi biashara shetani, please nakuomba shetani toka. Anakuambia naomba glasi ya maziwa. Wewe unaomba, unamtoa pepo, ninaomba unipe glasi ya maziwa. Hey, amesema glasi ya maziwa, glasi ya maziwa. Unakimbia unaomba, mama, nimekwambia mtindi. Unampelekea mtindi, anakuambia mtindi wa asasi. Unampelekea kwenye kopo, anakunywa, nitatoka, nitatoka. Naomba na asali. Pepo linaomba na asali. Linapoelekea huko, linakwambia naomba na mkate. Amen, amen. Sasa watu wa namna ile unaachana nao. Sisi hapa pepo hamna cha subiri tujadiliane na nani? Hatuna majadiliano na pepo. Mtu asikwambie mimi mashetani yangu ni mazuri, niletee hapa utaona uzuri wake. Hakuna mashetani mazuri ndugu yangu. Pepo ni pepo. Hebu sema kibwengo ni kibwengo. Hamna shetani mzuri. I don't know, shetani wangu mimi ni mzuri tu, shetani wa ulinzi. Wa ulinzi, mbona uolewi? Ni pepo tu, shetani wangu la ulinzi, hata hivyo limeniambia nisikuzuru. La ulinzi. Amen, amen. Unamkumbuka binti aliyekuja hapa siku ile? Yeye aliambiwa eti yeye mashetani yanamlinda. Yako matano. Mmoja sio Abdalla, Abdalla, kuna mwili wa mwanamke unafanya nini? No, Abdalla umevaa sketi Abdalla. Anakuambia basi uko na taratibu mchungaji. Anakuambia basi mchungaji acha mambo hayo. Sasa kama Abdalla unaongelea ndani ya mwili wa mtu, maki Abdalla umevaa sketi, umeolewa. Mchungaji unapofika kubaya. Abdalla unapofika kubaya. Subiri tukubaliane, tujadiliane. Nikamwambia mimi sina muda wa kujadiliana. Amen, amen. Sema kwa jina la Yesu. Ewe pepo toka. Kanuni ni hiyo. Utake Usitaki, utake, toka. Amen, amen. Sasa unaona Yesu yumo kwenye chombo. Hawa wanatakiwa wavuke waende ng'ambo. Tufani inatokea baharini, wanamwamsha Yesu. Yesu akaamka. Yesu hakuwa na maneno, akakemea upepo. Sema akaukemea upepo. Kukawa na shwari kuu baharini. Sema akaukemea upepo. Kukawa na shwari kuu baharini. Biblia inasema hivi, Biblia inaendelea na kusema hivi, kosha na masekepe. Biblia inasema hivi, ile Luka sura ya 8 ule mstari wa 24. Nianza 23. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa. Sema Bwana mkubwa. Yaani kwenye issue ya kuwa kwenye hatari ya kifo ni kumuita Bwana mkubwa. Usianze pale, Baba yetu, haleluya, jina lako lisifiwe, shuka Jehova, Bwana mkubwa. Amen. Wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka, sema akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Sema tena, kukawa shwari. Mawimbi yalikuwa ni mazito wakati wanavuka. Wakati wanaenda mawimbi ni mazito, yanakipiga kile chombo. Lakini majamaa walipogundua wakasema, Bwana mkubwa yupo. Kazi ya Bwana mkubwa ni kuamka. Bwana mkubwa kaukemea ule upepo, kukawa na shwari na msukosuko ukakoma. Nami naukemea ule upepo kwenye biashara yako ukome kwa jina la Yesu. Ule upepo kwenye familia yako naukemea, nasema ukome kwa jina la Yesu. Sema nyamaza. Sasa tofauti ya Yona na Yesu ni kwamba wale wakataka kujisaidia wenyewe. Walipoona msukosuko umetokea baharini na tufani ile, wakasema Bwana we, kwa msukosuko huu shusha shehena. Amen. Shehena ni muunganiko wa mali nyingi za watu. Na unavyojua mji wa Ninawi, mji wa Tarshishi ulikuwa ni mji wa kibiashara. Watu wanatoka ng'ambo ya Tarshishi wanakwenda ng'ambo hii kwenda kununua biashara, wanapeleka Tarshishi. Kwa zilikuwa ni mali za wafanyabiashara ambazo wamezinunua wanazipeleka Tarshishi. Yalikuwa ni makontena kama yalikuwepo kipindi hicho. Yalikuwa ni magari kama yalikuwepo kipindi hicho. Zilikuwa ni doti za nguo ama za vitenge kama zilikuwepo kipindi hicho. Wakati wanazitoa wanatupa doti, hawajui, hawaulizi kwamba bana hili kontena la mzee Masawe ama la Msukuma ama la Ngosha, hawajui. Wanajua tu tukipunguza la Masawe zoruba itakoma. Walipotoa la Masawe ti, wakaona mbona zoruba bado ipo. Wakaona basi tupunguze la Ngosha. La Ngosha mbona zoruba bado ipo? Tupunguze basi la nanilio, la Kimalio. La Kimalio lipo. Wakalitupa baharini ti. Walipolitupa bado mzigo upo, wakabadilisha chuni, wakasema a, hebu tupige kura hapa tuombe. Wakati wanapiga kura pale, wakasema bwana tulimbeba mgeni humu, yuko wapi? Wakashuka chini ya merikebu, wakamkuta eti na Yona naye alala usingizi. Mwambie mwenzako wanaolala usingizi wana matatizo. Mwambie mwenzako wanaolala usingizi wana matatizo.